Mimi ndiye Pamba Chacha Mwita, mgombea wa udiwani kata Sabasaba kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Niombe tu kusema katibu wangu amezungumza mengi na amezungumza vizuri sana. Mimi nilitaka kusisitiza tu kwamba mimi Pamba Chacha Mwita sijawahi kushtakiwa na kuhukumiwa katika mahakama yoyote ile katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndiyo maana baada ya kupokea pingamizi nikajibu pingamizi. Baada ya kujibu pingamizi hili, nilimtaka ndugu Raymond Nelson Mwema, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, awasilishe vielelezo vinavyoonyesha kwamba mimi Pamba Chacha Mwita nimewahi kushtakiwa na kuhukumiwa, ikiwemo nilihukumiwa katika mahakama gani, baada ya kuhukumiwa nilitumikia adhabu yangu katika gereza gani, nilikuwa mfungwa namba ngapi. Hayo yote nilimtaka ayawasilishe, lakini badala yake kilichokuja kutokea ni RB na kesi namba ambayo kimsingi haionyeshi kwamba mimi nimewahi kuhukumiwa. Kwenye fomu yangu nilitakiwa kujibu, je, umewahi kushtakiwa na kuhukumiwa kwa kosa la jinai? Ninawezaje kukiri kwamba nimewahi kuhukumiwa ili hali sijawahi kuhukumiwa? Na hapa wanataka nitaje ni mahali gani makosa niliyokutwa nayo na adhabu niliyopewa. Kwa hiyo baada ya kufika pale vielelezo vilikosekana, lakini mkurugenzi ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi wa jimbo, kwa maelekezo yale yale ya kihuni akabariki kitu ambacho hakipo kikanuni, hakipo kumwondolea sifa mgombea. Lakini hata majibu yenyewe ambayo ilikuwa yatoe jana hakuyatoa. Akaniambia leo nimeenda nikapokea majibu, lakini napokea majibu ili hali anakimbia. Kama kweli mimi nimewahi kushtakiwa na kuhukumiwa na amejidhihirisha, iweje aninyime fomu namba 12 ambayo ni haki yangu kikatiba na kikanuni ili niweze kukata rufaa? Kwa sababu ana vielelezo vyote anavyoweza kuwasaidia tume. Inakuwaje anakabidhi fomu na kisha anakimbia? Mimi nilitaka niseme kwamba niwaombe sana wananchi wa kata ya Sabasaba na maeneo mengine, kwa sababu najua kuna usumbufu mkubwa sana umejitokeza na unaendelea kujitokeza kwa sasa. Wakati tunaendelea kusubiria majibu ya hiki tunachokilalamikia, mkurugenzi na msimamizi wa uchaguzi basi anisaidie kwenda kwa wananchi kuwaonyesha nakala zangu za hukumu, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo mimi siwezi kuyajibu. Kuna mambo mengine ambayo mimi
Bahati nzuri kwangu huwa vinatoweka vyenyewe. 2015 walileta vioja hivi, lakini Tume ya Uchaguzi Taifa ikanirudisha. Naamini bado nakwenda kurudishwa kwa sababu hakuna kosa lolote, kwa maana ya kwamba saa 10:10 mimi ndio wa mwisho kutoka ofisi ya msimamizi wa uchaguzi kata ya Nyamisangura.
Hakuna aliyeniwekea pingamizi. Leo tarehe 28 unaletewa umetenguliwa. Kwa hiyo niseme tu hayo mafupi kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itarudisha jina langu na tutaendelea kugombea. Niombe wananchi wa Tarime mjini na kata ya Nyamisangura tuendelee kuwa na imani, kwa sababu Ntirihungwa ni moja tu ya maamuzi. Mbele ndio kuna maamuzi zaidi, sio yeye. Lakini haki siku zote unakwenda kuitaka haki yako, hauendi kuiomba.
Lakini natoa angalizo kwa hivi ambavyo vimeletwa, mapingamizi ya kipuuzi, na yaita ya kipuuzi kwa maana mtu mzima pale anapogundua kabisa anafanya kosa kwa mujibu wa sheria na yeye ndio msimamizi wa hicho kitu, basi ndio maana nasema kwamba alichokileta kwetu na kwa wagombea wetu ni cha kipuuzi. Mimi najiuliza, na ile ofisi nzima ya tume ijitafakari, kama msimamizi wa uchaguzi jimbo anaweza akafanya forgery kwenye dokumenti za tume, ina maana amepaka matope ama amechafua image nzima ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nitarejea kwenye kauli za mkurugenzi wa taifa wa Tume ya Uchaguzi. Ameagiza tena kwa maandishi mpaka kwenye mitandao ya kijamii tumeona akitoa tahadhari kwamba wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, ngazi za kata, wahakikishe wanasimamia kanuni na sheria. Lakini kinachoenda kufanyika ni maamuzi ya Ntirihungwa pamoja na viongozi wa CCM. Yaani anatamani yeye ndio awe mgombea wa CCM, yeye ndio awe msimamizi ngazi ya kata, yeye ndio awe msimamizi wa ngazi ya jimbo, yeye ndio awe DC, yeye ndio awe OCD. Ni muda mrefu sana hakuna kibaya chochote kimeshawahi kutokea ndani ya uongozi wa Chadema katika wilaya hii. Wanatarime wako tayari kuchaguliwa viongozi. Wanachokitaka watumie mamlaka hii kisheria. Ni nafasi ya pekee inayotokea kila baada ya miaka 5. Sasa leo wanataka wachaguliwe na mkurugenzi wa halmashauri ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi. Na hapa ndio wananchi waelewe. Pale tunaposema kwamba mkurugenzi wa halmashauri, mtumishi aliyeteuliwa na rais wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, hawezi kututendea haki. Sasa kuna msemo Jakaya rais mstaafu alishasema, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Hivi ina maana kwa nini mkurugenzi wa Tarime Vijijini ametoa fomu? Fomu namba 12 si zimetoka kwa mgombea wa Sirari? Kwa nini yeye anakataa? Ama ofisi ya tume iliyoko Sirari ama iliyoko nani Nyamwaga ni tofauti na ya kwake? Kwa hiyo mimi ninachoweza kukisema ni kwamba naendelea kutoa tahadhari kwa jeshi la polisi. Waamini sisi ni wadau wakubwa katika uchaguzi huu na hatuko tayari kuvunjiana heshima, hatuko tayari. Lakini wakitulazimisha, nimeongea hata na Rasio, nimeshauriana naye muda mrefu sana, akaniagiza kwamba mwenyekiti, basi hebu nenda ofisi ya msimamizi wa jimbo ili ujue atakacho kujibu. Nimeenda, tulikuwa na mheshimiwa Gati. Alivyotuona tu akawahi kutoka ofisini. Ile ofisi ni ofisi ya umma. Asivyojielewa anaona kama ile ofisi ni nyumbani kwake, ndio maana pale hakuna kitanda chake. Ile ni ofisi ya umma. Sasa tunajua kwamba ni moja ya watu wanaojibembeleza, wanaohitaji kuwatukuza watu na kuwaramba miguu ili endelee kuimudu hiyo nafasi. Majibu anayotoa ya ovyo, na sisi tumpe tahadhari tu kwamba anavyowaendesha watumishi pale mputa mputa, asifikiri hata viongozi wa kisiasa atawaendesha hivyo. Alijua hilo kwamba sisi ni wadau wakubwa wa uchaguzi huu, na sisi kama wanatarime tuna wajibu wa kutekeleza. Hili ni takwa la kisheria. Fomu namba 12 tuashumu kama ni mahakamani, umehukumiwa mahakama ya mwanzo kwamba umetenda kosa namba 1 2 3.
Mahakama ya mwanzo ndio ina wajibu wa kukupa nakala ya hukumu ili ukakate rufaa mahakama inayofuata. Sasa unanyimwa nakala ya hukumu, unaenda kwenye mahakama ya wilaya, hakimu wa wilaya aite defender eti njooni mumtoe Hamisi Nyansu hapa anakuja kunidisturb. Na polisi tunaowaamini ndio wasimamizi wa sheria, walipaswa watekeleze wajibu wao vilivyo. Kuna chanzo cha sababu ya watu wazima kuwa hapa. Wamesema, RCO ameniambia kwamba wana hiyo miongozo ofisini kwao. DC nani msimamizi wa uchaguzi nani OCD anao, RCO anao, RPC anao.
Wanao wadau wa uchaguzi.
Lengo la kuwa nao ni kwamba kinachogomba ni nini? Sheria inasemaje?
Barua umepewa lini?
Sheria za uchaguzi kwa mujibu wa sheria za nchi hazijawahi kuwekwa kwenye kitabu tofauti na vitabu vingine. Kwa hiyo kama kuna tatizo litatokea, lazima wajue source of problem ni nini, ndio wajue kwamba kosa lilianzishwa na fulani bin fulani. Haitoshi tu kusema eti ondokeni. Nasikia tena anauliza eti amemuuliza mkurugenzi eti hao watu walioko hapa kuna uhalali wa wao kuendelea kukaa hapa. Hivi ofisi ya umma,
Amuuliza afisa uchaguzi.
Ofisi ya umma, kwani hawa nani wakina Sauti wakina walikuwa wameenda kwa nani nyumbani kwa Ntirihungwa? Kwa mimi nasema tu tunajua anatumikishwa na amekubali kutumika. Wanatarime hatuko tayari kuchaguliwa viongozi.